Namna hiyo, mtazamaji mpendwa wa Promover TV, baada ya kuwa tumepata taarifa ya msiba mzito, msiba wa kitaifa wa Afrika, na ni kuhusiana na kiongozi wetu mkubwa kabisa, kiongozi shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Basi Promover TV tuko maeneo ya Kahama hapa na tunazungumza na baadhi ya watu kuhusiana na msiba huu, wao wameguswa vipi, msiba huu wameupokeaje, lakini kitu gani kikubwa watakikumbuka katika yale ambayo Rais Magufuli aliweza kuyafanya. Najua yako mengi, lakini kutoka kwao watasema nini? Karibu sana. Na tunapozungumza hapa kwa sasa nipo katika eneo fulani linaitwa Kariakoo. Kariakoo, katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Maeneo haya ni maarufu sana kwa biashara na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu, lakini pia tutapita maeneo mengine hapa Kahama kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na msiba huu.
Tumeshindwa hata kufanya kazi jamani, hata nguvu hatuna.
Rais wetu wa wanyonge, hatujali sana Watanzania kwa mambo mengi, lakini sasa unajua Rais Magufuli tulimchagua, ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri, alijitoa muhanga kwa hali na mali na alijitoa uhai wake kwa ajili ya kutetea Watanzania. Lakini kutokana na haya yote tunasema Mungu ampumzishe mahali pema. Kifo chake kwa kweli kimesusia sana. Mimi kabisa niliposikia jana saa 5 usiku, kwa kweli sikulala mpaka asubuhi. Jamani Magufuli, Mungu Baba, kwa nini umetufanyia hivi? Mungu Baba, Jehova. Mungu Baba. Tutaenda wapi Watanzania? Watanzania tunaenda wapi? Tunaenda wapi jamani? Ametuacha njia panda. Njia panda kabisa. Mungu Baba. Mungu Baba. Mungu Baba. Mweke mahali pema baba wa watu, kijana wa watu. Twende wapi wanawake sisi? Alitujali. Alitujali wanawake, akatuona wanyonge, wazee. Alitetea haki ya kila kitu jamani. Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Pumzika kwa amani baba.
Mama, hapa kitu gani wewe kikubwa utakikumbuka?
Ni namna ya uteteaji wa wanyonge, hasa kama sisi wanawake. Alitupendelea sana na alitupenda. Kwa kweli imeniuma. Jana tulivyosikia taarifa habari, nilipata mshtuko sana. Sijalala mpaka asubuhi. Mpaka sasa naumia. Tulikuja tukutembea hapa kama tulikuwa na shida zetu, lakini tunarudi Shinyanga leo, ila nguvu hatuna. Usione hata mtoto wetu tumwambia tupe mkeka tu tukae. Ni kutokana na maumivu ambayo ya huyo baba. Sina la kusema kwa kweli. Mungu amlaze mahali pema peponi. So, kujipa moyo, tumuombe kwa Mungu, kwa sababu hatukutarajia kama ni mgonjwa kiasi hicho atakufa leo. Angalau tungefanya maombi, kila mtu angeguswa kwa maombi. Alitupa nia nzuri ya kusema jamani, tusali, tuombe, hasa Wakatoliki.
Naitwa Achivane Jafari kutoka Kahama mjini. Ila mimi nimeumia sana kwa huyu rais wetu Magufuli, nimeumia sana jembe langu, nilikuwa namuelewa sana. Sasa Watanzania tumeachwa na huyu jembe letu, mchapakazi, shujaa wetu. Tunaumia sana, nasikitika sana, nimeumia sana. Leo tupambane, tupendane sana zaidi, tuzingatie ile rais alichotuambia. Tupendane, tuacheni majungu, tufanyeni kazi kwa bidii jamani, tupendane, tusaidiane, acheni maneno sana, uongo uongo, daku daku, tufanye kazi za kweli na tumwabudu Mungu kwa sehemu zote, tusibaguane baguane ovyo ovyo. Nao mengi yanaumia, kisa tukiongea mengine ni hayo tu yanatosha kabisa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Grace Bernard.
Ulipokeaje taarifa hizi za msiba?
Nilizipokea kwanza kwa mshtuko kwa sababu nilipigiwa na mwanangu ambaye yuko chuo, akaniambia Magufuli amefariki.
Baada ya hapo nikamwambia hapana bwana, hebu acha kuzusha, mmeendelea kuzusha habari kwamba anaumwa. Sasa hivi tena achana na hizo bwana, lala, nikamwambia. Lakini baadaye tena nikapigiwa na mtu mwingine wa pili, mdogo wangu. Sikulala muda huo huo, niliamka nikaenda kuwasha TV kweli kuangalia nikakuta sawa. Toka muda huo sikulala na mpaka dakika hii nimefika hapa kazini. Kiukweli sina nguvu zozote za kufanya kazi yoyote, tumekaa tu hapa kama unavyotuona. Ninachokikumbuka kwa rais wetu alikuwa ni jasiri. Jasiri sana, hakuna mtu mwingine atakayepatikana jasiri kama huyo kiukweli. Alikuwa anajiamini, wa kujituma, na alikuwa anatutengenezea Tanzania yetu, na ndicho tunakitegemea kwake kwamba tutapata nini. Yaani vitu vile vizuri tulivyokuwa tunavitegemea, tunahisi kama tumepoteza. Tumepoteza kitu kikubwa sana kiukweli.
Wote walioguswa na msiba huu na kitu gani cha kuambia?
Mungu tu atutie nguvu. Tuombe tu Mungu atutie nguvu, lakini inaumiza sana. Si rahisi kuzoea, na tumuombe tu Mama Magufuli Janet, Mungu tu atamtia nguvu.
Pole sana kwa msiba.
Tunashukuru Mungu tushapoa. Mimi kwa majina naitwa Hamis Hassan Kagoma. Ni Mtanzania mwenye haki zote za msingi, lakini pia ni katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi katika jimbo hili la Kahama mjini.
Ulipokeaje taarifa za msiba huu?
Kwanza imenistusha kwa sababu imekuwa ni ghafla, yani in short nimeumia na sisi kama chama tumeumia kwa sababu huyu alikuwa ni rais, lakini pia alikuwa ni mpambanaji. Tunamuona kabisa katika misingi ya kiuchumi, kwa maana katutoa katika, yani tunasema katika tulitoka katika micro economy, sasa kwa tunasogea katika macro economy, maana katika uchumi wa kati na ule mkubwa. Ya, tumeumia, maana yake ni miradi mingi ambayo pia aliacha, alitamani sana kuiendeleza, lakini tu hakuweza kwa sababu Mungu alimpenda pia. Mimi nafikiri kwa kipindi hiki kwanza ni wasii wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu popote pale walipo kwamba ni msiba mkubwa, tunahitaji tuwe wavumilivu kwenye kipindi hiki kigumu, lakini tunahitaji tuyaenzi yale ambayo mheshimiwa aliyaacha, lakini pia tushikamane, tuwe na mshikamano, tusibaguane. Lakini pia mwisho kabisa nipeleke mimi salamu zangu pia tu za rambirambi hizi katika familia ya marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa Mama Magufuli. Basi Mungu ampe afya njema na uvumilivu, naamini tutafika. Mungu bado ni mwema.
Mungu amempenda zaidi. Baba amesisitiza tusali, amesisitiza tunawe mara kwa mara, tutayakumbuka mazuri yake yote aliyotutendea kwenye kipindi cha uhai wake. Kweli tumeumia Watanzania, hatuna mengi ya kusema. Kwenye hiki kipindi kigumu hiki, tunaomba Mungu awe mfariji wetu kwa Tanzania yote. Kweli Tanzania tumepata pigo kubwa. Rais wetu jembe ambaye tulikuwa tumemtegemea katika maisha yetu, ametetea wanyonge, yani alikuwa hataki kupinda pinda. Rais alikuwa ananyosha kama kitu gani. Yani kwa kweli mimi binafsi nimeumia sana. Yani mimi binafsi nimeumia, yani nashindwa hata nielezeje. Mpaka yani hivi, yani kwa upande wetu Wasukuma, hasa sisi Wasukuma, yani tulimpenda huyu baba, hatuna hata, yani nashindwa hata nisemeje jamani. Huyu baba tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Hatuna la kujivunia tena. Mungu uliyetupatia huyu rais, tunaamini tena utatenda muujiza wa pekee, utatupatia tena rais mwingine na jina lako litatukuzwa. Baba yetu alikuwa mcha Mungu. Baba yetu alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa mtu wa kutetea wanyonge. Kwa hiyo hatuna budi, Watanzania wenzangu, tunapokuwa katika kipindi hiki kigumu, tumuombe Mungu awe mfariji wetu. Mimi ya kwangu ni hayo tu, sina mengi. Asante kaka.
Majina yangu naitwa Azal Marco Mamboya, ni bodaboda Kahama mjini. Kwa kweli kifo cha Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli namkumbuka kwa vitu vingi sana, haswa kinachoniumiza na kunisikitisha na kunihudhunisha zaidi ni kupokea taarifa zake kwa mshtukizo, kwa sababu tulikuwa hatuna taarifa huyu mtu kama anaumwa, bali taarifa zimeletwa tu usiku, hatujui kama kweli alikuwa anaumwa rais. Nasikitika kwa nini taarifa zimekuwa za ghafla hivi.
Kama rais alikuwa anaumwa, wananchi wake hatuna taarifa, tunaletewa taarifa za ghafla tu kwamba rais wenu amefariki. Hii kwanza mimi inanisikitisha sana. Rais kuumwa, Watanzania hatujui. Rais anafariki ndo Watanzania tunapewa taarifa kuwa rais amefariki. Ameumwa, amelazwa hospitali gani? Hilo pia mimi linanisikitisha sana kama Mtanzania. Na vile vile namkumbuka alikuwa ni mchapakazi kwa mambo aliyofanya mazuri na vitu vizuri aliyofanya. Nafikiri wengi wanajua Magu amefanya vitu vingapi. Kiukweli nasikitika sana, tumepoteza jembe. Nasikitika sana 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 sana.
Naitwa Maureen Nzenzule. Kwa kweli msiba huu umeniumiza sana kwangu mimi. Kama Mungu angekuwa anauliza amchukue nani, tungejitolea wengine. Mi msiba huu wa Magufuli kwa kweli umeniumiza sana, yani kutoka moyoni. Laiti kama Mungu angekuwa anauliza amchukue nani, tungeulizana wengi sana na angejitolea mtu ambaye angeweza kuliziba pengo la Magufuli. Kwa kweli nimeumia sana, nimeumia sana kutoka moyoni na sikutegemea, kwa sababu ni mwaka mmoja tu hajakamilisha miaka yake 5 na mambo mengi sana ambayo angeweza kuyafanya kwenye hiyo miaka 5 na hajaikamilisha. Kwa kweli nimeumizwa sana na huu msiba, nimeumia sana. Kwa kweli huu msiba ni wa sisi yote, inabidi tu tukubaliane na Mungu alivyopanga. Hatuwezi jua Mwenyezi Mungu amepanga vipi, lakini tumwombee tu huko aliko alale salama.
Kwa jina naitwa Hemedi Omari, ni mfanyabiashara katika eneo hili la Kariakoo. Kwanza tumekipokea kwa masikitiko makubwa, kwa mshtuko mkubwa, ukizingatia ni rais wetu ambaye alikuwa na mipango mikubwa sana na nchi yetu. Sasa ukizingatia kwamba amechukua kipindi cha miaka 5, tumeona mazuri mengi aliyoyafanya, na nafikiri kama mimi binafsi takumbuka sana mazuri na mema aliyotufanyia katika kuliendeleza taifa letu, swala la nidhamu katika nyanja zote, biashara, maofisini, maofisi ya binafsi, serikalini na kwingineko kote. Pili, maendeleo ambayo tayari alikuwa nayo na anaendeleza mpaka leo yanakwenda. Ukiangalia madaraja, mabarabara, ndege na vitu vingi ambavyo kwa kweli tunamshukuru kwa namna moja ama nyingine kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya miaka hii 5 na miezi kadhaa. Kwa kweli tutamkumbuka sana Mheshimiwa Rais, na yote mema aliyotuachia basi tutayaenzi kwa kuyatekeleza ipasavyo, na yale mema yote nafikiri wananchi wote nawaomba tuendelee kuyaenzi kama yeye mwenyewe alivyokuwa akituhusia mara kwa mara.
Kwa jina mimi naitwa Jonas Kachira. Niseme kuhusiana na huu msiba, kiukweli mimi nimeumia sana. Hizi taarifa nimezipata kwenye mida ya saa 7 za usiku. Basi jamaa rafiki yangu alivyonitumia hiyo message, yani nimeumia sana kuhusiana na huu msiba huu. Maana mimi kwa kweli rais wangu nilikuwa nampenda sana, maana ni mtu ambao alikuwa hana upendeleo na wananchi wake. Kwanza ulikuwa hata ukiwa huna chochote kile, ukienda kwenye ofisi za serikali unasikilizwa vizuri sana. Unaona? Kwa hilo mojawapo limenigusa, yani kiasi kwamba nimejisikia vibaya sana na huu msiba.
Pole sana kwa msiba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu alikadiria. Nafikiri Mungu hajamuonea. Si tumwombee dua na tuwe wamoja kwa hili.
Sawa, hebu jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Sheikh Kasim Ibn Twa, niko Kahama hapa kama mjini. Kwa huu msiba kwa kweli ni msiba wa kitaifa. Inabidi Watanzania tushikane kwa pamoja kwa hili, tuombeane, tuhurumiane, tupendane, tusameheane kwa aliyoyapatia, basi iwe sababu ya sisi kuwa wamoja. Kama binadamu ana mapungufu yake, basi mapungufu yake sisi kwetu isiwe ni changamoto. Tuenzi mazuri aliyoyafanya kwa wakati wake. Kikubwa ni kuwa wamoja katika hili.
Kubwa zaidi ambalo utalikumbuka binafsi ambalo lilikugusa moja kwa moja ni lipi labda?
Kimsingi huyu bwana alikuwa ni mzalendo, ni mzalendo wa dhati kutoka kwenye nafsi yake. Yaani hata akiongea unamwona kweli anaonyesha nia, yani ulimi na moyo vinakwenda pamoja. Kwa hiyo kwanza alituhimiza tufanye kazi, Jambo la pili, alituhimiza uzalendo. Jambo la tatu, alitujengea uthubutu katika janga hili, hasa kipindi cha corona, kwa kututoa hofu wa Tanzania kwamba corona ipo, kufa kupo. Kwa hiyo tumtangulize Mungu mbele. Kwa hilo mimi kwa kweli ni mengi ambayo aliyazungumza kama rais, ni machache ambayo nitakayoongea. Kwa hiyo kimsingi tu nasema tumuombe kwa Mwenyezi Mungu aliyoyafanya iwe ni alama kwa watakao kuja, waliobaki na kizazi kijacho pia kitakumbuka kwa yale aliyokuwa ameyafanya.
Pole sana kwa msiba huu.
Tumeshapoa bana. Naam.
Hebu jitambulishe majina yako.
Ya, kwa majina naitwa Musa Enoki, ni mkazi wa hapa hapa Kahama, nafanya biashara yangu hapa ya Urembo Mixer.
Sawa.
Naam.
Hebu tueleze Musa, huu msiba umeupokeaje? Kwanza taarifa ya msiba uliipokeaje? Ulipokea lini na ilikuwaje?
Kusema kiufupi, taarifa ya msiba nimeipokea mshale ya saa 5 usiku. Niingia Facebook, baadaye nikakutana na tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Mama Samia Hassan Yusuf. Msiba huu nimeupokea kwa huzuni sana, kwa kweli uliumiza moyo wangu, maana bado rais tulikuwa bado tunamhitaji. Naam.
Na ni yapi makubwa ambayo utayakumbuka kutoka kwa utendaji wa rais? Kitu gani ambacho kinakugusa moja kwa moja utakikumbuka sana?
Kitu cha kwanza, Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu anayependa amani, mzalendo, mtu ambaye anapenda kuchapa kazi. Sana tuzidi tu kumwombea rais wetu, ameshatuacha ndio hivyo. Basi sisi tuliobaki tukae tushikamane kwa pamoja, tupige kazi, haina namna.
Naitwa Ahmed Nambo Nkunda, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Kahama. Msiba huu nimepata taarifa jana saa 6 usiku baada ya jirani yangu kunigongea na kunipa hizi taarifa kupitia simu yake. Kwa kweli nilihuzunika sana, kwa sababu mzalendo wa nchi hii kufariki Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ni pigo kubwa kwa taifa letu, kwa sababu ni mwana wa Afrika wa kweli. Kwanza alikataa hata kwenda kwa mabeberu huko Ulaya, alisema bora afie nyumbani, na kweli maneno yake kweli amefia nyumbani. Mpaka sasa hivi najiuliza atakayechukua nafasi yake atayaishi yale aliyokuwa anayaishi rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nao mkumbuka kwanza halmashauri yetu ya mji kuipandisha hadhi kuwa manispaa. Hilo ni jambo la zaidi ametufanyia hapa Kahama. Cha pili, wilaya yetu ya Kahama kumteua kada wetu mbunge wetu kutoka jimbo la Ushetu kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, miradi mbalimbali ya kimaendeleo alivyoisimamia na kutujengea uwezo wa Tanzania, tujenga kifikira wa Afrika tunaweza bila kutegemea mabeberu. Ni mwana mapinduzi, alifuata nyayo za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumepata pigo kubwa kwa kweli. Mimi niwaambie Watanzania wenzangu waliobaki na wale ambao watachukua nafasi za uongozi, nafasi ya urais aliyoiacha, waishi kwenye falsafa alizokuwa nazo hayati John Pombe Joseph Magufuli. Uadilifu uendelee, nidhamu serikalini uendelee vile vile, na kuendelea kuwahudumia Watanzania wenye uhitaji. Ndo hayo tu mwandishi.
Kwa majina naitwa Sarum M. Sarum, ni mkazi wa Kahama mjini, najishughulisha na ufundi umeme. Jana mida ya saa 5 nilipokea kwa masikitiko msiba wa marehemu Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ni msiba ambao umetugusa Watanzania, ni msiba ambao umetugusa wafanyabiashara, ni msiba umetugusa vijana, kwa sababu ni rais wa wanyonge, ni rais ambaye alitetea haki za wananchi wadogo wadogo. Kwa msiba umetugusa, Mungu amtangulie huko aliko na amsamee madhambi yake. Tutamwombea na katuacha katika majonzi makubwa.
Naitwa Mr. Hassan Khalid Hassan, ndio mwenyeji wa hapa Kahama. Ndio.
Hasani, msiba huu umekugusaje kwa ujumla?
Ase, msiba huu tumeupokea kwa mtazamo tofauti, ndio, kwa sababu ni kiongozi wetu, rais wetu, mpendwa wetu. Kwa kweli jambo hili limetugusa sana sana. Kitu kikubwa ambacho nitakachokumbuka katika uongozi wake ni mambo mengi ambayo amejaribu kuyatenda kwa muda mfupi. Wananchi kwa pamoja tunaomba tushikamane, tuwe kitu kimoja katika hali hii, katika huu wakati ambao tulionao wa majonzi makubwa, tuwe kitu kimoja.
Kwa jina naitwa China. Mimi msiba kwa kweli mimi mwenyewe nimeumia. Nawaomba serikali iliyopo sasa hivi iendeleze kuyaenzi aliyokuwa ameacha mheshimiwa. Mimi nakumbuka mwaka 2009 nikiwa Ubungo Terminal Dar es Salaam. Tulikuwa tunakamatwa na wagambo kwa siku, yani unakamatwa na wagambo hata hawa. Na kila mgambo akikukamata inabidi utoe shilingi 5,000 ndo akuachie, la sivyo unapelekwa Lumande au unapelekwa Segerea. Kwa hiyo tumeenda hivyo tukikamatwa na wagambo tunafanya kazi ya umachinga. Kwa siku tulikuwa tunalipia kama shilingi 10,000 kwa mwezi, maana yake ni 300,000. Lakini awamu hii ya mheshimiwa ameingia madarakani, katurahisishia sisi watu tunalipia shilingi 20,000 kama machinga kwa mwaka. Maana yake amekuja na ujio wa kuwabeba wajasiriamali walio chini, maana yake waendelee kuwatengeneza kuwa wafanyabiashara wakubwa kwa kuzingatia kulipia kodi, kwa sababu tulikuwa tunalipia shilingi 10,000 kwa siku, inapigwa hela hiyo na migambo, hata serikali haipati, ila ni hela kubwa. Lakini sasa hivi tunalipia hela ndogo 20,000 inaingia serikalini, ambayo inawasaidia kizazi kijasho na sisi pia tuliopo. Mimi nakumbuka kwa kazi nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais kama wajasiriamali, yani alikuwa ametupenda kutufanya tuwe juu, kufanya biashara popote pale kwa kutumia shilingi 20,000 ambayo ki calculate kwa mwaka unapata hela ndogo sana. Lakini sisi tulikuwa tunalipia shilingi 10,000 hadi 20,000, ukipelekwa Segerea unakuja kukombolea kwa 80,000. Je, ukikamata mara 50 tu kwa mwaka, maana yake unalipia shilingi ngapi? Tulikuwa tunalipia hela kubwa, lakini 20,000 kwa sasa hivi inatusaidia sana. Maana yake wajasiriamali wajikite katika, serikali ijikite katika nyanja ambazo ameziacha mheshimiwa. Ametusaidia sana, amesaidia pakubwa, tutamkumbuka daima.
Kwa majina naitwa Robinson Johannes, mkazi wa hapa Kahama. Ya taarifa nimezipokea kwa mshtuko, sikutegemea kitu kama hichi. Ni mapema sana kumpoteza rais wetu mpendwa. Nimeshtuka sana kiukweli. Ya taarifa mbaya kwa kweli, hatukutegemea, ila hamna jinsi, Mwenyezi Mungu ametoa kichwa chake.
Ni yapi utayakumbuka zaidi?
Kwa mheshimiwa nayakumbuka mengi ambayo viongozi wengi walikuwa wameshindwa kuyafanya, ikiwa pamoja na kuhamishia serikali Dodoma, ujenzi, tunaona njia za reli, tunaona mambo mengi anayafanya ambayo kifupi alikuwa hajakamilisha kwa asilimia zote. Ilikuwa imebakia sasa mpaka sasa tuko njia panda, tunashindwa kuelewa hapo, tuko njia panda kujua kwamba kiongozi gani atapatikana sasa hivi ambaye anaweza akayamalizia yale yaliyokuwa yamebaki na mheshimiwa. Yaani cha kubaki kwetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu tusaidie kiongozi mwingine ambaye anaweza akaendelea pale ambapo Mheshimiwa Magufuli alikuwa amebakiza.
Kwa jina mimi naitwa Zakaria Yohana, ni mfanyabiashara wa Kariakoo hapa Kahama. Kwa kweli mimi msiba umenigusa kwa kitu kimoja ambacho mheshimiwa alikuwa ananivutia sana kwa kumtanguliza Mungu mbele. Kwa kweli, kwa hilo kwa kweli nampa saluti. Nitakayokumbuka ni ule ujasiri wake wa maamuzi. Na maana kwa kweli Mheshimiwa Rais huwezi ukamdanganya jambo lolote. Na maana anapokuhoji Tayari ameshachukua ule uthibitisho wa jambo lile analolihoji.
Baba, ulitupenda na sisi tulikupenda pia. Umezima kama mshumaa. Ama nimeamini siku za mwanadamu ni chache, nazo zimejaa tabu. Tulikuwa naye jana, mara ghafla amefutika machoni petu. Mungu atoae ndiye atwae, Baba, na tena kazi zake hazina makosa. Tulimpenda, lakini wewe umempenda zaidi. Jina lako Baba litukuzwe. Alifanya vingi, alitenda mengi, aliwajibika, lakini wewe Baba umemuita mwanao. Nenda salama Baba, nenda salama, tajaonana ile siku ya mwisho. Oh. Nenda salama, nenda salama, tutajaonana tena siku ya mwisho. Nenda